Kwa siku ya leo. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mbunge wa Nachingwea, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah.
Redio ya Taifa TBC Taifa haisikiki wilayani Nachingwea pamoja na kuwepo kwa kituo cha kurushia matangazo katika eneo la stesheni. Je, tatizo gani linasababisha kutosikika kwa redio ya taifa katika jimbo la Nachingwea? Naibu Waziri mwenye dhamana na habari Nape Nnauye anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassani Elias Masala, mbunge wa Nachingwea, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, matangazo ya redio ya taifa katika jimbo la Nachingwea yalikuwa yakisikika maeneo yote ya wilaya ya Nachingwea na mikoa ya kusini kwa ujumla kupitia mtambo wa masafa ya kati, yani medium wave, wa kilowati 100 ambao tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2012 haufanyi kazi kutokana na uchakavu. Kwa hivi sasa eneo la Nachingwea mjini ndilo linalopata matangazo ya taifa kwa kutumia mitambo miwili midogo ya redio FM ya wati 230 TBC FM na wati 100 TBC Taifa ambayo imefungwa katika kituo cha redio kilichopo eneo la Songambele. Mheshimiwa Naibu Spika, nia ya serikali ni kufunga mitambo mipya na ya kisasa ya FM yenye nguvu kubwa ya kilowati 2 pale fedha zitakapopatikana. Mtambo huo utakuwa na uwezo wa kurusha matangazo yatakayowafikia wananchi sehemu mbalimbali. Ufungwaji wa mitambo hiyo utaenda sambamba na ukarabati wa majengo ya mitambo, ofisi na miundombinu mbalimbali ya kituo cha Nachingwea.
Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake yenye matumaini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mikoa hii ya Lindi tuna majina mengi sana. Tunaitwa mikoa ambayo imesahaulika, mikoa iliyokuwa pembezoni, mikoa ya kusini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapata hofu sana tunapokosa matangazo na matangazo kuonekana katika eneo la mjini tu, wakati wilaya Nachingwea ina kata 34 na wanahitaji kupata matangazo. Ningependa Mheshimiwa Waziri atuthibitishie wananchi wa wilaya Nachingwea ni lini atapata fedha ili kwenda kujenga mtambo huu.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hamida Abdalla, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Lindi. Nimthibitishie tu kwamba tumeweka kipaumbele kwenye mikoa ambayo inaitwa iko pembezoni, ambayo kwa kweli usikivu wa vituo vyetu vya taifa umekuwa mdogo. Binafsi nimefanya ziara kwenye mikoa 13 ya pembezoni, lakini kwa mkoa wa Lindi ambapo mimi natoka na waziri mkuu anatoka na sisi ni waathirika wa tatizo hili, nataka nikuhakikishie kwamba imefanyika tathmini na hivi tunavyoongea, juzi katibu mkuu wa wizara yangu ametoka huko pamoja na mkurugenzi wa TBC wakiangalia namna ambayo tunaweza tukaanza hiyo kasi ya uboreshaji. Lakini tu nikumbushe kwamba juzi waheshimiwa wabunge mmepitisha bajeti ya wizara yangu, na moja ya eneo ambalo tunawekeza kwa nguvu kubwa ni kuhakikisha tunaongeza usikivu. Wakati wa bajeti tulieleza hapa kwamba zaidi ya wilaya 81 usikivu wa redio yetu hausikiki. Kwa hiyo katika mipango yetu tutakwenda awamu kwa awamu na kipaumbele tutatoa kwa ile mikoa ya mipakani na mikoa inayoitwa ya pembezoni.
Mheshimiwa Shekilindi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa redio ya taifa yaani TBC haipatikani kabisa katika maeneo ya Lushoto, hasa maeneo ya Makanya, Mlola, Mlalo, Lushoto na Bumbuli.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga mitambo hiyo ili wananchi wa wilaya ya Lushoto waweze kupata taarifa za nchi kama wananchi wengine?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza kwenye swali la nyongeza la Mheshimiwa Hamida, bahati nzuri kwenye hotuba yangu ya bajeti hapa tuliorodhesha wilaya ambazo tutaboresha usikivu wake, na wilaya anayotoka Mheshimiwa mbunge ni katika wilaya tulizozitaja kabisa kwenye hotuba ya bajeti tuliyowasilisha hapa bungeni. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba utaratibu, tathmini imekamilika na sasa pesa zikianza kutoka, na kwa kuwa mmepitisha jana finance bill hapa, pesa zitaanza kutoka na tutaweka kipaumbele kwenye eneo lako, na nikupongeze kwa kazi nzuri unayofanya ya kuwatetea wananchi wa jimbo lako.
Mheshimiwa Mashimba Ndaki, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa vile pia usikivu wa redio ya taifa ni dhaifu sana kwenye mkoa wa Simiyu, na kwa vile pia hakuna mwakilishi mkoa wa Simiyu anayewakilisha TBC wala redio ya taifa, serikali ina mpango gani wa kuwa na mwakilishi mkoani na pia kuboresha usikivu huo?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mashimba Ndaki kama ifuatavyo. Katika mikoa ambayo nilitembelea mwanzoni ni pamoja na mkoa wa Simiyu, na nilipofika ni kweli nilikuta tatizo la TBC kutokuwa na mwakilishi, na hii ilitokana na kwamba mkoa huu ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo TBC ilikuwa na mwakilishi pale Shinyanga. Ulipopatikana mkoa mpya, taratibu zilikuwa zinafanyika za kupata mwakilishi pale. Bahati mbaya taratibu hizo zilikuwa zinakwenda taratibu. Nilipotoka pale tumeagiza na taratibu hizo zimekamilika, na sasa mkoa wa Simiyu utakuwa na mwakilishi wa TBC, na hivyo kazi za TBC zitafanyika vizuri katika mkoa wake. Lakini bado liko tatizo la usikivu kama ilivyo katika mikoa mingine ambayo inakabiliwa na tatizo hilo, na mkoa wa Simiyu ni katika mikoa ya kipaumbele katika uboreshaji wa matangazo ya Shirika la Utangazaji la Taifa.
Mheshimiwa Ali Kessy.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri ametembelea mpaka wilayani kwangu Nkasi kule na kujionea mwenyewe jinsi matatizo ya mawasiliano ya radio TBC haifiki kule kwetu. Lini sasa tutaweka mkazo ili watu wanaokaa mwambao mwa ziwa Tanganyika waache kupata matangazo, kutegemea matangazo kutoka DRC Congo?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Kessy, mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba katika mikoa michache ambayo nimeitembelea ni pamoja na mkoa wa Rukwa na jimboni kwake Nkasi, na nimpongeze kwa juhudi walizozifanya halmashauri ya wilaya ya Nkasi kwa kuanzisha redio yao na inafanya vizuri sana. Ni kweli pia kwamba usikivu wa Shirika la Utangazaji la Taifa kwa wilaya ya Nkasi ni mbovu, na baadhi ya maeneo yakiwemo ya Kabwe na maeneo mengine kwa kweli wanasikiliza matangazo kutoka nchi jirani ya Kongo. Na kama nilivyosema, tumeweka mkazo mkubwa kuhakikisha mikoa hii ya pembezoni tunaimarisha usikivu wa shirika letu la utangazaji la taifa ili wananchi wetu waache kusikiliza redio za nchi jirani, ikiwezekana watu wa nchi jirani wasikilize redio yetu na shirika letu la utangazaji la taifa. Nataka nimhakikishie katika maeneo yote niliyotembelea, na bahati nzuri baada ya ziara yangu mkurugenzi wa TBC Dr. Rioba amekwenda huko nilikopita na kuhakikisha kwamba yale niliyoyaagiza yanatekelezwa, na nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa TBC kwa kazi nzuri anayofanya ya kulibadilisha shirika letu la utangazaji, na mimi naamini kwamba kwa kasi yake mambo yatakwenda vizuri.